Romans chapter 3. Ni vifungu vya maana mno katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Ili tunapotazama neno hili la uharibifu. Bwana asifiwe. Uharibifu ni jambo lisilo nzuri sana, lakini ujenzi katika roho wa Mwenyezi Mungu ni jambo la maana zaidi. Uharibifu ama kule kujiharibu sisi wenyewe. Hapo chapter 3, hebu tuende hapo 15. Hebu soma tu kutoka 15. Nataka kuna neno liko hapo ndani yake hadi hapo 18. Soma. Sister. Read. Romans, Warumi 3.
Mahanyũkaga mũno na magũrũ mathiĩ magaite thakame, mwanangĩko o na mwĩthikĩro nĩcio igĩaga njĩra-inĩ iria makinyaga. Nayo njĩra ya thayũ matimĩũĩ, maitho-inĩ mao-rĩ, hatirĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Matuĩrĩirwo watho ũcio, nĩgetha tũnua tuothe tũtumio, nao andũ othe a thĩ matuĩke a gũcirithio nĩ Ngai.
Umefika? Umefika ngapi? 18? No, nataka 18 tu. Bwana asifiwe. Kusoma kwa Kiswahili.
Miguu yao ina mbio kumwaga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua.
Amen.
Kumcha Mungu hakupo machoni pao.
Amen. Soma Pastor Joyce kwa Kiingereza tafadhali.
Their feet are swift to shed blood.
Nisaidie mic. Nisaidie mic moja hapo.
Their feet are swift to shed blood. Destruction and misery are in their ways, and the way of peace have they not known. There is no fear of God before their eyes.
Bwana asifiwe. Neno hili dada na ndugu linaashiria jambo moja ambalo watu wale wote hukimbia kwenda kufanya uharibifu. Bwana apewe sifa. Uharibifu wa kila aina, manake hiyo ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Yasema miguu yao ina mbio kumwaga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia za amani hawakuijua, kumcha Mungu hakupo machoni pao. Bwana apewe sifa. It is a warning, kwa sababu Bwana wetu wa mbinguni anataka sisi tukae katika njia zake zile zimpendezao, njia ambazo ni halali kutembelea kila wakati. Wacheni niwaambie jambo moja, dada na ndugu katika Kristo Yesu, siku hii ya leo. Miguu ya mwanadamu humuongoza mtu. Bwana asifiwe. Na huwezi kusema sio mimi nilienda mahala pale, kwa ajili mahala miguu yako iliko ndio mwili wako huko. Bwana asifiwe. Mahala miguu yako iliko ndiko mwili wako uliko, na ukikimbia kwenda kufanya uharibifu, mahala pale mguu wako utakapokanyaga, hata wewe mahala hapo wewe uko. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndiposa tunaona ya kwamba miguu ya wanadamu huwapeleka kokote kule wanadamu wapendako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ikiwa uko katika hali ya uharibifu na ikiwa uko katika hali isiyo ya uharibifu, katika nyua za ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, hapo miguu yako imekanyaga, hapo ndipo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii miguu ambayo tunatembea nayo, huwezi kuacha mguu wako useme mimi sikukanyaga. Haleluya. Kuna watu msikia hata wana misemo mingi hapa ndani ya kanisa wakisema eti ati amechelewa, watu wanafunga kanisa, ati bora nimefikisha miguu yangu hapo. Bwana apewe sifa. Umesikia vile amesema? Eti dakika zimekwisha, amekuta the grace of our Lord Jesus Christ. Anasema bora miguu yangu imekanyaga mahala pale, sivyo? Si ndivyo? Miguu ishampeleka mahala pale alikuweko, lakini neno hakulisikia hata ukimuuliza na miguu yake.
Twasikia miguu yao ni ina mbio kumwaga damu. Kuna watu ukimbia mbio ili kwenda kumwaga damu. Haleluya! Kwa sababu miguu hii yao huwaongoza, huwapeleka na huwafikisha mahala pale wanapotaka, kwa ajili wametaka kufanya vile. Bwana wetu Yesu Kristo kuna jambo aliposema, tusiwe wa kwanza kutupa jiwe la kwanza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Usiwe wa kwanza kutupa lile jiwe kama wewe mwenyewe hauna hatia. Na wakati ufanyapo vile, ni mguu wako umekuongoza ili utende lile jambo. Amen. Ni mguu wako umekuongoza ili utende lile jambo, kwa sababu kama hungekuwepo haungekuwa na nia ya kutupa lile jiwe. Bwana asifiwe. Mguu wako ungelikuokoa, lakini this time hawa kazi yao ni kukimbia mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao. Kuna jambo ambalo Bwana wetu siku hii ya leo analitaka tulisikie. Haleluya. Kwa sababu ya uharibifu huu ambao ndio umekumba na kushika na kuongoza na kupeleka watu wa Mwenyezi Mungu katika hali ya hatia. Bwana asifiwe. Kuwatia katika hali ya hatia kwa sababu ya huu mguu. Wakati Bwana wetu, amen, Mungu wetu Jehova Mungu muumba mbingu na nchi, alipomtoa mwanawe Yesu Kristo, alimtoa kwa ajili alipenda ulimwengu. Bwana asifiwe. Ili mwana ashuke hapa duniani na pasipo kumsaza au kumbakisha, aje amtoe awe dua ya mwanzo na ya mwisho katika ondoleo la dhambi. Bwana apewe sifa. Manake hiyo kusema hivyo ni kusema ni katika hali ya kuondolewa uharibifu. Bwana asifiwe. Ili tuondolewe uharibifu. Haleluya. Kwa sababu watu wengi sana walikuwa na hii kasi na mbio mno kwenda kutenda, kwenda kurusha mawe, kuua, hata hukusikia vile huyo mtu ametenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mjue ya kwamba Warumi au Romans walikuwa watu wako na ghadhabu zaidi. Bwana asifiwe. Katika kuua kwao haikuwa ni kitu cha nino cha kuogopa. Walikuwa wanaua hata watu kulishwa simba, hata watu wenyewe kuuana wenyewe kwa wenyewe, mfalme na watu wakishuhudia. Haleluya. Na ndiposa unaona ya kwamba miguu yao ina mbio kumwaga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao. Hawana njia ya kuokoka, hawana njia ya kuokolewa. Lakini kuna jambo ambalo jambo hili Jehova Mungu muumba mbingu na nchi anakuja kufanya hata siku hii ya leo. Haleluya. Wakati alimleta mwanao Yesu Kristo kutoka juu mbinguni, akaja hapa ulimwenguni kwa ajili aliupenda ulimwengu kwanza. Bwana asifiwe. Shika hilo neno kwanza. Aliupenda ulimwengu kwanza. Bwana asifiwe. Ndiposa akamleta mwanao Yesu Kristo. Haleluya. Na si kusema ya kwamba Mungu alisahau ama alifeli kuangalia zile dhambi au mauaji yale yalikuwepo pale awali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mungu Mwenyezi mwenye kuumba mbingu na nchi alijua kuna yeye yule ambaye anaweza kustahimili haya yote. Bwana asifiwe. Mabaya na machungu. Ndiposa uharibifu huu ambao tunaona kana kwamba Mungu aliufunika. Haleluya. Mungu hakufunika uharibifu huo. Bwana asifiwe kanisa. Lakini yeye mwenyewe kwa ajili yeye ni mtakatifu nako na uvumilivu katika ulimwengu wa kiroho, Mungu ako na uharibifu na hakufunika. Haleluya. Alishuka kwa nguvu zake na akamtoa mwanawe wa pekee, akamwekelea yale maovu yote ya ulimwengu huu, mabaya yote ya ulimwengu huu, dhambi zote za ulimwengu huu, pasipo kumsaza. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya uharibifu huu tunaouona, eti miguu iko na mbio kumwaga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia za amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Bwana asifiwe. Mtu mcha Mungu Hawezi tenda matendo kama yale yalitendwa pale awali au kama pale zamani. Haleluya. Mtu mcha Mungu ako na kuogopa, manake mtu mcha Mungu huhifadhi uhai wa mwenzake. Haleluya. Na uharibifu huu ndio ulikuja ukaleta jambo hata Noa anajenga safina ya kuwabeba watu ili aokoe yeye na familia yake na wale wote watakaosikia neno la Mwenyezi Mungu. Manake kuko na nini? Uharibifu wa dunia. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tazama jambo hilo. Ikiwa yeye Noa pale mwanzo, kwa sababu kulikuwa Mungu alikuwa anataka kuleta uharibifu. Bwana asifiwe. Pasipo kusaza yeyote yule aliyekuwa juu ya ardhi, kwa sababu watoto wake Mungu wameshuka hapa duniani, wamejumuika na wake wa dunia hii na wamezaa watoto. Bwana apewe sifa. Akasema roho yangu tena haitakuja kuasiwa. Haleluya. Bwana akaleta uharibifu. Bwana asifiwe. Leo hii tunaona hapa Paulo yuko Roma. Bwana asifiwe. Na kweli anaona kuna uharibifu, na si kusema uharibifu huu utakuja ufunikwe tu na usahaulike. La hasha. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana anakuja kufanya jambo. Ile ni safina iliyojengwa kwa mikono ya mwanadamu. Safina hii ambayo tunaiangalia leo hii, Yesu Kristo, haikujengwa kwa mikono ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Na Mungu Baba basi anataka kuijaza uharibifu, uharibifu wote. Anataka kuhipu uharibifu huu wote. Na nimewaambia tena, si eti yeye alifeli kutekeleza mambo yale angetekeleza nyakati zile. Haleluya. Hebu angalieni ni watu wangapi waliobebwa na safina. Wachache mno. Bwana asifiwe. Wachache. Na ndiposa tunaambiwa pia hii njia ni nyembamba, na ni wachache wataona ufalme wa Mungu Baba amekalia kiti chake cha enzi. Haleluya. Safina ingine hii. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Na hii safina siyo ya mikono ya wanadamu. Na hii safina ambayo tunaita Yesu Kristo ndio inakuja kubeba uharibifu ule wote ambao watu wanaona ya kwamba mbona hakuwapunish wale, mbona hakuwamaliza watu hawa? Hafuniki. Haleluya. Na hafuniki zile dhambi. Sasa ndiyo yuaja. Bwana asifiwe. Alikuja akaweka ile yote iliyokuwa kwenye store, ameweka kwa store Mungu Baba, na akaja ili amwekelee mwana mzigo huu. Kwa ajili ya nini? Kumbuka alikupenda. Bwana asifiwe. Na anakuokoa na uharibifu huu ambao uko miguuni mwako. Na hata dakika hii kuna wale wakasi sana, wa mbio sana, teketeke kukimbia kupeleka uharibifu hata kupitia mdomo. Haleluya. Sasa tunataka kuona mwana akija kutuondolea huu uharibifu. Ati kumcha Mungu hakupo machoni pao. Leo hii kutakuwa na kumcha Mungu, ama tumemcha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna jambo ambalo tulibebewa na Baba yetu Yesu Kristo aliye Bwana wa wokovu wetu. Haleluya. Akaja akabeba hiyo zote, hizo adhabu zote, hizo ghadhabu zote na mabaya yote, akayamwaga yote juu ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili kuwe na mjazo wa kujilipizia na kufunika na kuosha na kutakasa yale yaliyokuwemo na yale yako na yale yatakayokuja. Bwana asifiwe. Ndiposa hii safina Yesu Kristo utubebe sisi sote. Bwana asifiwe. Wewe na mizigo yako mizito uko ndani yake. Hakukuitisha ada hata kidogo, senti hata moja, imani tu. Na ili hali Mungu Baba ameleta uharibifu ule na akaujaza juu ya mwana kama kujilipizia yale yaliyopita, yale yako na yale yatakayokuja.
Bwana asifiwe. Kwa sababu watu hawakujua kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni kukimbilia mawe, panga, visu, mikuki, mishale. Bwana asifiwe. Na sasa Mungu akakaa, akaketi, akaona nani awezaye? Ni nani awezaye kubeba haya yote? Nani atakayetubebea mzigo huu mzito ulioko hapa mbele? Akajua mwana. Haleluya. Wacha huyu mwana ambaye Mungu alijua alikaa kwake na ndio mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Atakayestahimili zile shida zote ambazo mwanadamu aliyokuwa amezibeba kutoka mwanzo hadi leo hii, milele na milele. Haleluya. Kwa sababu ya jambo hili la uharibifu. Na ukumbuke ni miguu yako imekupeleka. Haleluya. Na mahali miguu yako iko, mwili wako uko. Na mwili wako hawezi kuwa mahala ambapo miguu yako haipo. Si ni kweli? Tunaona hata watu wakifanya mabaya, unakuta mtu anasema kiatu hiki, na anaangalia pia zako huku chini, anasema kiatu hiki ni cha fulani, maana wewe ndio umekivaa. Bwana asifiwe. Si ni kweli? Sababu umekanyaga hapo, na ndio uko na mwenye, wewe ndio mwenye viatu ambazo ziko na pattern kama hiyo chini yako. Lakini leo hii hauangalii pattern yako, nani amekanyaga hapa, nani amekwenda kule. Bwana asifiwe. Anataka kuja kuondoa ule uharibifu. Haleluya. Ndiposa unapotoka hapa, hata mimi na wewe tujijue, tujifahamu, mambo haya yote ya uharibifu tuliondolewa, na hatukimbii vitani, hatukimbii kwenda kumwaga damu. Sisi hukimbia kwenda kupeleka nini? Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na injili tokao kwake. Bwana asifiwe. How swift are their feet, wale waenda kupeleka kueneza injili ya Bwana. Bwana asifiwe. Si ati inakimbia kumwaga damu, inaenda kuleta nini? Uhai. Bwana asifiwe. Na hii miguu ndio inatupeleka kule katika hali ya uharibifu. Ndio miguu tunaambiwa hivi, mahala utakapoenda ukute mtu wa amani. Bwana asifiwe. Si miguu yangu itakaoenda tu bila mimi. Bwana asifiwe. Mimi nitatembezwa na miguu yangu, nitaegemeza miguu yangu ambayo nilipewa na Mungu Baba. Mahala nitafika nikute mtu wa amani, mahala hapo naambiwa acha amani. Bwana apewe sifa. Na mahala nitakataliwa patakuwa na amani. Hii miguu ambayo imenipeleka pale, ninaambiwa nini? Kung'uta mavumbi na hiyo hiyo miguu. Bwana apewe sifa. Mguu. Haleluya. Mguu uanze kuangaliwa. Haleluya. Mguu huu huenda kubariki. Mguu huu nikitoka mji ule naweza acha laana. Haleluya. Lakini leo hii hatuachi laana. Manake nimekuta mtu wa nini? Mtu wa amani. Bwana asifiwe. Nataka kuacha amani, sio uharibifu. Bwana asifiwe. Mwana Yesu Kristo yupo. Mwana Yesu Kristo yuataka kuokoa. Mwana Yesu Kristo anataka kuweka uhai wake mbele zetu. Haleluya. Ndiposa tusipate uharibifu huu. Watu wengi na baadhi ya watu wengi ukimbia kutenda hata waokovu, hata dakika hii, hata leo hii, mitomo, mishene. Haleluya, ni uharibifu. Haleluya. Ikiwa Bwana wetu Yesu Kristo alikuja ili aondoe ile mambo ya kiasili, ile ya kiasili, ndiposa tufanywe wana wa kike na wa kiume, tukijua ya kwamba Mungu Baba yeye hutengeza ama hutaka watoto wa kike na wa kiume na kujiundia sons and daughters for himself. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiposa tufunguliwe, anataka mioyo misafi kutokana na uharibifu huu. Bwana asifiwe. Utaweza kusema Mungu hana huruma. Mungu amejaa na huruma na rehema. Bwana asifiwe. Hata pale hakumsaza mwanawe huyu ambaye anamwekelea maovu yote, punishment zake zote, hata zile dhambi za zamani, mwana atazibeba hata leo hii na hata kesho atakubebea, dada na ndugu. Kwa hivyo huwezi kuambia mtu wewe ndio umetenda dhambi. Bwana asifiwe. Nani amekufanya hakimu kamhukumu? Haleluya. Bwana asifiwe.
Si huyu ni Mungu mwema na ni Mungu mtakatifu. Haleluya. Mungu kwetu amekuwa ni kimbilio. Ndiposa leo hii tumekimbia mahala hapa ili aje atuondolee mzigo huu ulio mzito wa kukimbia kwenda kumwaga damu. Bwana apewe sifa. Ili tusiwe na uharibifu wala tusiwe na mashaka njiani mwetu. Haleluya. Huyu mwana Yesu Kristo ni mwana wa ajabu. Hakujipigania, hakuuliza kondoo yuko wapi baba. Bwana asifiwe. Hakuuliza kondoo yuko wapi. Yule alipelekwa machinjoni kama Isaac na babaye. Hakumuuliza, alisema let thy will be done. Wacha mapenzi yako ifanye nini? Itendeke. Bwana asifiwe. Miguu, tunanena kuhusu mguu ule ukimbia kutenda mabaya. Yesu Kristo kwa miguu yake alibebeshwa msalaba mzito. Msalaba huo mzito, ukiangalia dhambi za watu wote kutoka za pale kale, Middle Ages, today and forever. Bwana asifiwe. Anazibeba. Safina hii ni nzito na ni nyepesi, sio ile ya Nuhu. Bwana asifiwe. Ya Nuhu wakati ilibeba wale waliokuwemo, ilienda katika mlima Ararati na ikatua hapo. Bwana asifiwe. Mlima Ararati huko huko Turkey. Amen. Lakini hii meli safina takatifu iliyoumbwa kwa mikono yake Mwenyezi Mungu itapanda mlima wake mtakatifu wa Zayuni. Bwana asifiwe. Na itabeba kila mmoja, haitawacha nyuma, ili tuokolewe na huu uharibifu. Ukisema wewe ni mtakatifu, hata hapo wadanganya. Bwana asifiwe. Umemla ndugu, umemsingizia ndugu yako, rafiki yako umemwekelea mambo mengi, yuko yena ni na huo wote ni uharibifu. Umemsengenya kwa njia moja isiyofaa, umemwekelea mambo ya utenda hii na ni uongo. You are just smearing that man's name ama that woman's name. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi tuwafanya hivyo? Si ni wengi? Kwa sababu saki huyo rafiki ya huyu na ingia kati, huo ni uharibifu. Kwa hivyo miguu yako imekimbia kwenda kufanya nini? Uharibifu. Na hapo haumchi Mungu. Wakati haumchi Mungu ndio mambo haya unaona yanatokea. Lakini let us trust in the Lord, yeye yule ambaye aishie milele na milele. Yeye yule atakuokoa leo hii, ataniokoa leo hii. Bwana asifiwe. Ni furaha tele kuona ya kwamba hata dhambi za zamani zile zote itamwagiliwa Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu atabeba na atapanda nazo mpaka kule nini? Mbinguni. Atapandaje? Si yuko kule Baba aliko, mtetezi wetu. Bwana asifiwe. Eti mahali yeye aliko nasi tuko, si safina imefika. Bwana asifiwe. Mahali yeye ako hata sisi tuko, si safina iko kwa Bwana. Haleluya. Na si imekubeba, haukuuawa, haukupigwa, hukujeruhiwa, hukuchubuliwa, hukuvuliwa mavazi yako, aibu zako alikufunika. Haleluya. Hakuteta uzito wako, hakuteta nini ilikuwa ndani yako. Hata anasema kwa siku msameheana mara ngapi? 70? 70 times 7, sivyo? Alafu akubebei, hachoki. Sio mwanzo wa dunia, sio wakati wa Middle Ages, na sio hata leo na sio hata kesho, hata maisha milele yote atakubebea. Haleluya. Safina, huu mguu wake Bwana wetu Yesu Kristo ulikuja wakati ufaao, ulikuja nyakati zile Mungu alizozipanga. Alikuja kutuletea ujumbe kwa miguu hii yake. Bwana asifiwe. Eti hakomi, wajumbe wapo wale ametuma. Haleluya. Usikiapo neno la Mwenyezi Mungu usifunge sikio lako, fungua zaidi, toa ukoko kwa sikio upate kusikia. Haleluya. Eti ujiulize, Eti miguu yangu mahala itakayoenda kupeleka uharibifu, nami nitakuwa hapo. Manake wewe sio ghost, utakuwa pale. Haleluya. Lakini hata hivyo, leo hii dada na ndugu, sahau dhambi zako, sahau makosa yako, sahau maovu yako, sahau kile ulitenda, kile umetendewa na mtu, kile mtu anataka kukutendea hata leo hii, give it unto the Lord God Almighty. Bwana apewe sifa kwa jina lake Yesu Kristo. Safina haijajaa na haijai. Bwana asifiwe. Nilikuwa nikiangalia naona kwamba maandiko, dada na ndugu, vile yanavyosema hata leo hii, eti dunia imefungua kinywa, inaitisha tu, si ni kweli? Inaitisha tu. Kaburi imefungua mdomo, inaitisha tu. Kaburi inaitisha tu, inaitisha tu, ni kumeza tu. Moto unaitisha tu, ni kuchoma tu. Tumbo hili tunajaza matumbo ngapi saa hizi tutaenda kula kesho tena, na tuseme tumeshiba, tutazidi kula hadi kufa. Bwana apewe sifa. Na dunia itazidi kula hadi mwisho wake, lakini hakuna mwisho wa dunia. Haleluya. Uharibifu huu tunaoona leo hii, hebu na ukose ndani yetu. Bwana asifiwe. Kwa ajili umejipokeza mbele yake Mwenyezi Mungu, yeye yule aishie milele na milele. Haleluya. Kwa sababu pasipokuwa na jambo kama hilo, ukitoka nyumbani kwako unapoelekea kanisani, jihoji, nimekuja kwa miguu yangu kutafuta nini? Je, ni uharibifu? Tuonane na fulani kwa sababu tuna mpango wa vyakula mahala fulani, au tutaenda mahala fulani? La, jiulize mguu wako umekupeleka wapi? Mguu huo wako umekupeleka hekaluni. Bwana apewe sifa. Katika nyua za Mungu Baba, ati huko ndio miguu yangu imekanyaga. Bwana asifiwe. Kutoka asubuhi, dada na ndugu, tulipoingia hapa, nini umelitenda libaya? Ni kuketi chini kusikia neno la Mwenyezi Mungu? Huo sio uharibifu. Bwana asifiwe. Huo unazidi kujengwa kwa roho. Msingi ule Yesu Kristo aliyoupanda ndio umesimama juu yake. Haleluya. Kwa hivyo nikija niwaambie, ile dhambi ilifanyika kutoka mwanzo wa dunia mpaka dakika hii na ile itakao kuja, ushaondolewa uharibifu. Haleluya. Wana wa Mungu, tunaishi katika hali ya utumwa, na tuliondolewa utumwa na tuliondolewa uharibifu. Wachache tu, kiwango kidogo mno cha watu waliokimbia kupeleka yule, kupeleka yule, kupeleka yule, kwa sababu yeye ni mharibifu. Hata Yudasi, kumbukeni, alikuwa na Yesu Kristo, mweka hazina, na Yesu alijua, na alijua tu huyu ndiye atakaye nisaliti. Wafuasi walianza na kutazamana, ni nani atakaye kumsaliti Yesu? Kati yao hawakuweza kumtambua atakaye msaliti. Bwana apewe sifa. Lakini Christ knew nani atamsaliti. Wakati unasaliti ndugu, unajua, sivyo? Wakati unasaliti dada, unajua. Wakati unasaliti rafiki, unajua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa kuna amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu jihoji. Jihoji moyoni mwako kama kuna uharibifu. Kimbiza uso, ambia usingizi kuondokea. Ambia usingizi kuondokea. Bwana apewe sifa. Hii neno isikupite. Haleluya. Itatujenga. Hebu angalia hapo James 3. James 3:3. Soma kutoka 13 hadi hapo 16.
Rĩu-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩ na ũũgĩ, agataũkĩrwo nĩ maũndũ? Ũcio nĩakĩonanie ciĩko ciake njega nĩ gũikaraga na mĩikarĩre mĩega, ena ũhoreri ũrĩa umanaga na ũũgĩ. No mũngĩkorwo mũrĩ na ũiru ngoro-inĩ cianyu wa gũtũma mũthũrane, ona mĩamũkano-rĩ, tigai kwĩgatha na kũhenania mũreganĩte na ũhoro wa ma. Ũũgĩ ũcio tiguo ũikũrũkaga uumĩte igũrũ, no nĩ wa thĩ ĩno, nĩ wa gĩthemba gĩa kĩmwĩrĩ, na nĩ kĩa ndaimono.
Amen. Soma brother. Yeah, 13. Hadi 6.
Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
Amen. Soma Sister Joyce.
Who is a wise man and endued with knowledge among you? Let him show out of a good conversation his works with meekness of wisdom. But if you have bitter envy and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth. This wisdom descends not from above, but is earthly, sensual, devilish. For where envy and strife is, there is confusion and every evil work.
Bwana asifiwe. Sikiza neno la Bwana kwa dakika hii. Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Bwana asifiwe. Haleluya. Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Ikiwa kunaye, na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri. Bwana apewe sifa. Katika upole wa hekima. Haleluya. Kuna upole wa hekima, na upole huu wa hekima unaye Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana wa wokovu wetu. Bwana asifiwe. Kama vile sasa mkinifanya hivi na hivi, msipoamini, angalia vile alisema, basi aminini kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Aminini kazi. Bwana asifiwe. Aminini kazi. Na unaambiwa basi, nani aliye na hekima na ufahamu kwenu, na aonyeshe kazi zake za mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona tukimuiga Yesu Kristo hatutakuwa na upotevu. Haleluya. Ikaendelea kusema hivi, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu, ule wivu uuma, mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi miongoni mwenu, msijisifu. Haleluya. Wala msiseme uongo juu ya kweli. Usipindue ukweli uwe uongo na uongo uwe ukweli. Bwana asifiwe. Bwana, haleluya. Manake hii jambo nasema hapa ni uharibifu uonekanao waziwazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni uharibifu, kwa sababu mambo haya tunayosoma ya uharibifu ni ya hapa duniani hii. Ni uharibifu kwa sababu Bwana ameona ikiwa ni uharibifu. Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu aonyeshe kazi zake na mwenendo wake mzuri. Bwana apewe sifa. Usiokuwa na ila katika upole wa hekima. Asiye na hekima aombe apokezwe hekima. Haleluya. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu, wivu wenye uchungu, kwa sababu watu wako hata wokovu. Jamani, ndugu zangu na dada zangu wapendwa katika Kristo Yesu, tukiwa na wivu wenye uchungu, ule uma na ugomvi miongoni mwenu, msijisifu Wacha kujisifia mtu, hata ukiwa na usijisifu, wala msiseme uongo juu ya kweli. Manake yeye yule anaona uharibifu huu. Huu ni uharibifu. Mkiachana na mtu hapo ushatunga zako. Mtu akikwambia hiki ushapindwa kile, umeambiwa kimekuwa kile. Umeambiwa ukweli na mtu, unapindua ukweli kuwa uongo, kwa sababu sikuoni, sababu sikuoni, hata unioni, na kutungia hila, unanitungia hila. Ndugu ya mamako unamtungia hila, unamsingizia. Bwana anasema hivi Zaburi 50, mimi ni wa kupigana na wewe. Haleluya. Ulisema haya yote nikanyamaza, lakini mimi ni wa kupigana na wewe. Ndugu ya mamako kamsingizia. Haleluya. Uharibifu kamwekelea. Yet Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana inuliwe. Tuko pamoja. Usichanganye uongo juu ya kweli. Bwana asifiwe. Bwana wetu ni mkweli na alifufuliwa alipokufa na roho wa kweli. Bwana asifiwe. Kama hangekuwa mkweli, roho wa kweli hangeingia ndani yake. Roho mpole. Roho mpole. Na right now hata tunaomba tupewe a free spirit. Haleluya, Bwana asifiwe. Tumepewa choice, chaguo nzuri sana. Hekima inaambiwa hivi, inaitwa hivi. Hekima hiyo sio ile ishukao kutoka juu. Hiyo tumesoma hapo mbele. Bwana asifiwe. Hekima hiyo tumesoma hapo juu sio ile ishukao kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Oh my Lord. Imagine unasema Bwana asifiwe. Haleluya. Na unajijua moyoni mwako vile ulivyo. Unajijua fitina, udhalimu, unafiki ule Yesu Kristo katika Biblia ameuongea karibu hata karibu 150. Unafiki, wanafiki haya, wanafiki hawa, hata mizigo hiyo hawagusi kwa kidole zao, lakini wanawekelea nyinyi. Huo ni uharibifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaona dunia vile inaenda, dada na ndugu, na tunataka ukombozi, ukombozi, kwa sababu tumekombolewa kwa damu ya dhamana na huyu mwana aliyewekelewa mzigo wote, dhambi kutoka mwanzo wa dunia, katikati mwa maisha na hata leo hii na hata miaka inayokuja, amewekelewa hiyo yote, na bado sisi tuko katika hali hekima ile ishuka ile ya hapa duniani ya kibinadamu. Tunaambiwa hivi, hekima hiyo sio ile ishuka kutoka juu, hiyo si ya Mungu, hiyo sio yake, anaikataa, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Bwana asifiwe. Hebu imagine ni ya kibinadamu na shetani imechanganyika huko ndani. Haleluya. Hebu niwaambie jambo moja, dada na ndugu. Ukila ukinywa, rudishia Mungu shukrani. Kumbuka kuna mwingine hali na hali, labda anakula chakula kimoja kwa siku. Bwana asifiwe. Rudishia Mungu shukrani, wewe unakula mara tatu. Haleluya. Kwa sababu yule Mungu amekupatia vyakula hivyo asubuhi saa 6 na jioni, ndio amemnyima yule mwingine. Bwana apewe sifa. Amemfanya akakose. Haleluya. Wewe unayekula mara tatu kwa siku, ambia Mungu asante. Wewe usiyeumwa mwili wako, ambia Mungu ni asante. Haleluya. Wewe unaishi vizuri, tell your God thank you. Bwana asifiwe. Wengi wameongezewa uharibifu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati anakuja kuondoa mambo yale ambayo mwanadamu ako naye, hakukuuliza ulianza lini hii tabia, hakukuuliza nani alikuwekelea huu mzigo. Bwana asifiwe.
Yote alisema it is finished. Haleluya. Na mkumbuke vema sana pale mtini alipokuwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Bwana asifiwe. Na wamemsulubisha. Kwa hivyo hata lile tendo walifanya siku hiyo, Mungu Baba akiwa katika kiti chake cha enzi alisikia ombi la mwanao la kusamehe dhambi hawa watu wanaompandika pale mtini, akiwaambia wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Bwana asifiwe. Haleluya. Dada na ndugu, kumbuka hivyo. Na mnyang'anyi pia alimsamehe na akamwambia leo tuko paradiso na wewe, kwa sababu amerecognize ya kwamba huyu ni Bwana. Tumeiba sisi, tumefanya matendo yasiyofaa. Mmoja anamwambia kama yeye ndio Bwana jiokoe na utuokoe. Huyu mwingine anasema huyu bwana hajatenda, alitenda mambo mazuri kule. Bwana, nikumbuke siku ya leo. Bwana apewe sifa. Ule uharibifu ukapinduliwa mara moja kuwa uhai wa milele na milele. Bwana asifiwe. Hata leo hii dada na ndugu, mwambie akupindulie uharibifu. Haleluya. Yasema hivi, maana hapo palipo wivu, maana hapo palipo wivu, huo wivu tunaosikia, wivu wenye uchungu na ugomvi miongoni mwenu. Haleluya. Inasema maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Haleluya. Wivu ni kifo. Kwa nini watu wanaenda kwa wachawi na waganga? Just because niliona ndugu yangu anajenga nyumba pale, niko kwa mchawi. Nimeona dadangu anajenga kanyumba, niko kwa mchawi. Nimeona dada fulani ama ndugu fulani amenunua kagari kake, kinyongo ndio hicho. Ukiona mtoto wa mwenyewe ameinuka, kinyongo hicho. Bwana asifiwe. Watu wenyewe. Haleluya. Acheni. Hapo pako na wivu. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko, ndipo pako na destruction, machafuko yako, mabaya yote yako na kila tendo baya. Haleluya. Utapata hapo. Na ujue kwamba wakati uko na wivu na mtu fulani wamchukia. Hata nikija kudanganya huyu mzee ninamchukia. Bwana asifiwe. Manake bora nimdanganye, sinamchukia. Na huo ni uharibifu. Kama nampenda ningemwambia ukweli. If you love me, if you like me, tell me the truth. Bwana asifiwe. Wacha kunidanganya. Hata huyo mwingine ikiwa wampenda, unapendezwa naye, si kusema kupendezwa naye you are in love, Bwana apewe sifa. La, mwambie ukweli. Manake ukweli, kama umwambie ukweli, wewe unamchukia. Manake uongo haumbi, ukweli waumba. Naye Yesu hekima, upendo, upendo ni warudie leo hii, ndio kinara cha Yesu Kristo cha kuangikia taa yake. Where there is love. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wendani nĩkĩo gĩtugĩ gĩake gĩa gũcuria tawa, gũkirĩrĩria ona kwĩnyihia nĩcio ciĩko. Hebu tafuta hapo kama wewe ndio uko hapo. Kukirĩrĩria, uvumilivu na unyenyekevu ndio matendo yake Yesu Kristo. Na upendo ndio mahala pale yeye huja kuweka taa yake, mahala kuna upendo. Manake hakuna uharibifu. Akiona uharibifu, ile taa huiondoa na kupeleka panapo upendo. Bwana asifiwe. Na kuna mji hauoni kwa macho ya wanadamu, wale wako kwa mwili. Manake kwa mwili kuna uharibifu. You may not understand. Naelewa hivyo. Wengi hawataelewa kile namaanisha. Haleluya. Lakini hiyo ni njia ya kiroho. Bwana apewe sifa. Ni njia moja yake ya kiroho. Bwana asifiwe.
Sitaendelea sana, naona watu wameshindwa na usingizi. Naona watu wameshindwa na usingizi. Bwana asifiwe. Na kuna ile maji ya isi ile ya kumwagilia watu. Haleluya. Lakini wacha niwaambie dada na ndugu katika Kristo Yesu, huo ni uharibifu. Amen. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukipendana, Bwana wetu, unajua wakati ule anakuja na kinara chake au taa yake, na iweke kwako au kwangu au kwa mwingine au kwetu sisi sote. Haleluya, uharibifu umeondoka. Kuna ndugu amesimama hapa, Pastor Kirongo amesema hivi, wakati kwake nje kulikuwa na mapishi, alikuwa haogopi. Bwana asifiwe. Akiwa ndani ya nyumba alikuwa anasikia kweli ni kuzuri, sivyo? Hata kutoka nje haogopi, si kweli? Nilikwambia, kwa sababu alikuwa anaogopa sana kama kuna watu nje, si ndio? Mbeleni hangetoka, haleluya, mpaka asubuhi, unaelewa eh? Lakini watu wakiwa nje anajua kumbe kuna ulinzi. Bwana asifiwe. Kuna jambo amesema la maana sana ya yule alishika. Kuna watu wanafanya mapishi pale, kwa hivyo pale pako na kelele, pako na ulinzi, amelala hata kutoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mambo hufanyika ili Mungu akuonyeshe jambo au dokezo fulani, aone ya kwamba mahala panapo mambo mazuri inaendelea kuna salama. Bwana asifiwe. Pako na usalama. Amen. Pasingekuwa na usalama, ungesikia hata wapishi wanasema ya kwamba ita maochi mwanawake hapa tukipika, maanake chakula kitaenda. Bwana asifiwe. Tena kuna jambo la mtu wa Mungu fanyika. Kuna jambo la mtu wa Mungu fanyika. Na utaangalia sana uone ya kwamba mahala kuna mtu wa Mungu ni kama vile unaona nyuki wamejenga kiota chao pale watengezea asali. Bwana apewe sifa. Something happens. Nilipokuwa South C Nairobi pale kwetu, watoto wa Kiarabu, Wahindi, unajua sisi hatuna ukabila kwetu, ati ni nani au ni nani. Wengi akiwa mdogo pale nilikuwa natolea tent, na ni tent ya watu wawili. Muhindi anatoka ng'ambo ile na mtoto wake ametuma mimi na bagi, kuna camping wapi? Kwa kina Wendy na Evans. Sasa mimi inabidi niweke tent. Alafu usiku nikiwa bedroom yangu, sababu bedroom ilikuwa juu, naangalia hapa kwenye driveway, hapo ndio ati watoto wanapitia. Hallelujah. Let me just tell you the truth. Wacheni niwaambie ukweli wa mambo. Wewe unaona Wahindi ati mtu hapa si ndio kuna camping? Wewe ulikuwa ni nini wakati wa camping? Huyu ndio Ketaresi. Wengi naye ndio nafikiri mpishi. Wanapika tu chakula tu watoto hapo kwangu nje na tent. Sasa vijana wengine Waarabu wanataka kuja kulala pale hivi. Akili iliamka usiku ngakuta mtoto wa mwenyewe miguu iko nje, kitu iko ndani ya tent. Sasa mimi nashuka naenda nasukuma, wasichana wanasema no, no boys here. No boys. Wewe ni mkali kweli, no boys here. Ukikaona saa hiyo Bwana asifiwe. Lakini watoto wanalala pale, mimi naamka, Nikaweka taya za round hivi. Sasa vijana walikuwa wanalalia wengine taya chini camp. Kai. Sasa nikasema hao watoto wa Wahindi na Waarabu. Na kabla nyingi, Bwana asifiwe. Mahala pako na mwana wa Mungu, I'm telling you, hapo ndipo. Haleluya. Sisi ndio taa ya hiyo area. Bwana asifiwe. Nenda uwe taa kwako, nenda uwe taa kwako. Bwana apewe sifa. Mungu na akujalie, manake mahala pako na taa hapana uharibifu. Haleluya. Miguu yako imeng'aa, miguu yako imeangazwa, hakuna kivuli, hautajikwaa mzee, hautajikwaa dada. Bwana apewe sifa. Wala msichana yote awai alikuwa hapa kukikosa jambo letu wivu. Na wache wivu ule unauma. Haleluya. Ukiona mtu na kitu, fanya kila jitihada, tafuta lako. Mungu, mwambie Mungu nataka unibariki na hii. Wacha kuona wivu. Bwana asifiwe. Wivu umefanya watu wengi sana wanapoteza kazi. Haleluya.
Wivu unafanya watu wengi wanapoteza kazi, ili hali Mungu amekuja kubariki. Haleluya. Maongeo mabaya inafanya unapoteza kazi. Haleluya. Mahali unakaa ukiona mtu amekuzidi, hata ni heri uachane na yeye, amekuzidi, sivyo? Na usiseme kama mimi. Sema vile Mungu amembariki, atakubariki. Haleluya. Lakini tunasema leo hii miguu yetu isituongoze wapi? Kwenye uharibifu. Haleluya. Ituongoze mahala palipo na amani na upendo. Manake upendo wa Bwana ndio pako na nini? Anakuja anaweka kinara chake cha taa. Haleluya. Na hapo hakutakuwa na uharibifu, because Bwana amesema masaa ni 12 ya kazi. Ukipitisha ile 12 utajikwaa, manake ni usiku. Lakini ukumbuke kwa Mungu hakuna mchana wala, amen, hakuna mchana wala usiku. Wewe ni taa ya mahala pale uliko. Haleluya. Si Mungu na wapende na waangazie nuru ya uso wake leo na hata milele. Amen and amen.